Kanuni ya chama chetu inasema fungu la 3 ibara ya 16 ibara ndogo ya pili inasema endapo kwa sababu maalum, sababu maalum maana yake nini? Kamati kuu imejiridhisha kwamba huyu mtu aliyejitoa kabisa kazi yake, heshima yake, akauendea mwelekeo wa haki, akaiendea itikadi ya kweli, akapenda kujiunga na dhamira njema ya kuwahudumia Watanzania ipasavyo, kamati kuu kwa umaalum huo na kuondoa wale waliokuwa wanataka kuanza kutengeneza machokochoko. Kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa itaona kwamba hakuna haja ya kuitisha kura za maoni kwa nafasi fulani, hususan katika uchaguzi mdogo. Itakuwa na uwezo wa kuwaelekeza kwamba zoezi la kura za maoni lisifanyike. Chama ni utaratibu, chama ni katiba, chama ni kanuni. Tunataka wanachama wa imani wanaojua sharti la wanachama kwenye ibara ya 8 ibara ndogo ya pili inayosema kuwa mtu anayefanya juhudi ya kuielewa, kuieleza, kuitetea na kuitekeleza itikadi na siasa ya CCM. Ieleze, itetee, itekeleze itikadi ya CCM. Itikadi ya CCM unaipata wapi? Kwenye katiba hii hapa. Unaipata wapi? Kwenye kanuni ya uchaguzi hii hapa. Inapatikana wapi? Kwenye kanuni ya uteuzi wa wagombea wa CCM katika vyombo vya dola hii hapa. Unaipata wapi? Kwenye kanuni ya uongozi na maadili unaipata hapa, hii hapa. Unaipata kwenye mwongozo wa chama wa mwaka 81 hii hapa. Unaweka sasa, unasoma, unaelewa, umekidhi masharti ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi. CCM mpya, Tanzania mpya, CCM mpya. Chama kinaamini kwamba ujamaa na kujitegemea ndiyo njia pekee ya kujenga jamii ya watu walio sawa na huru. Hiki ni kiapo. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kuitumia elimu yangu kwa faida ya wote,